Karibu tuangazie upande wa habari za biashara na uchumi. Mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha, MVIWAARUSHA, katika kuwajengea uwezo wanachama wameanza kuhamasisha wakulima wadogo kulima kibiashara kwa kuiongezea thamani kwa kusindika bidhaa wanazolima. Theodora Mrema ana taarifa hiyo.
Katika uzinduzi wa kituo cha kuchakata mazao ya chakula kilichowezeshwa na shirika la Weeffect kwa kushirikiana na MVIWAARUSHA, afisa miradi wa MVIWAARUSHA Damian James anasema mradi huu umefanikiwa baada ya wao kubaini kuwa mazao mengi ya chakula yamekuwa yakipotea baada ya kuvunwa.
Katika shughuli ya leo, MVIWAARUSHA inawaandaa wakulima kuweza kufanya uzalishaji shambani, lakini pia na kuweza kufanya uchakataji wa mazao.
So lazima tuwe na mpango ili tuweze kufaidika, na mkiendelea vile mnaendelea mtaenda mbali sana. Ningependa nikirudi nisikie kwamba mafuta yenu imefika Kenya na chama kimekuwa zaidi.
Tuliomba mradi huu kwa kuwa hapakuwa na huduma hii hapa jirani na iliyokuwepo ilikuwa mbali na hivyo gharama ilikuwa kubwa sana.
Awali akizindua kituo hiki, kaimu katibu tawala mkoa wa Arusha Franco Nusu anasema serikali inaunga mkono juhudi za wadau kuwasaidia wakulima wadogo kufanya kilimo biashara.
Kwa hiyo hichi kiwanda cha kuchakata alizeti pamoja na nafaka ni kiwanda kidogo ambacho mtaji wake unaangukia hapo kwenye milioni 5 na moja mpaka milioni 200. Kwa hiyo hichi mnachokifanya ni kitu kikubwa sana, si kidogo. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu viwanda ndio kila kitu.
Kwa hichi mlichokifanya sio mwisho, kuna mengi sana mnatakiwa mfanye. Kitu ambacho ni mwanga mmeonyesha kwa wakulima wengine. Kinachofanyika kinasaidia katika kuongeza zile ajira za kujiajiri wenyewe.
MVIWAARUSHA wanayafanya haya ikiwa ni kuandaa wanachama wake kuweza kufanya uzalishaji shambani pamoja na kufanya uchakataji wa mazao ili kuhakikisha kuna usalama wa chakula. Nikiripoti kutoka wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Theodora Mrema wa Star TV.